Mkurugenzi wa kiwanda cha vioo KEDA Wayne Zhong haya ameyasema wilayani Mkuranga mara baada ya kuwasha mtambo mmoja ikiwa ni ishara ya kuanza kazi katika kiwanda hicho.
In Tanzania, we start our business is 2017 from tile products. Now we expand our business from tile products to glass products. And that means we will expand our business in Tanzania. And KEDA Tanzania Float Glass Factory is invested by KEDA Manufacturing in China and Sunda together. And after this, we will provide almost 6,000 direct and indirect job opportunity for Tanzania. And also, we have four products, four color. One is blue and clear.
Nao baadhi ya wananchi wamepata fursa ya kuzungumzia juu ya ujio wa kiwanda hicho.
Kwa sasa hivi na miaka 2 kwenye hii kazi na nina uzoefu nayo. Mwanzo ilikuwa ni changamoto, sababu walikuwa wanajua na wanafanya ni wanaume tu. Kwa hata chuo unakuta tunaenda kusoma, kwa mimi nimesoma Bandari College. Sasa tumekuwa wanawake tupo saba darasa zima ilikuwa kama 60, wanawake tupo saba, wengine walikuwa kama 53. Leo kwa sasa hivi tunazidi kuongezeka, naona wasichana nao wanazidi kuongezeka na tunakuwa wengi. Katika kazi hii haina ugumu, naona ni kawaida tu kama kazi nyingine.
Kwa kazi zinaendelea vizuri na utendaji wa kazi uko vizuri, ufanisi tunauona uko vizuri, maana sisi wafanya kazi wenyewe tunaona mazingira ni mazuri. Serikali tunaiomba iendelee kuwawezesha watu ili kupata kazi kama na sehemu kama hizi, na sisi vijana tunapata ajira kupitia kampuni kama hizi.